Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Ni asante kwamba tunapomuitisha Mwenyezi Mungu anatenda. Tunaendelea kumtegemea na kumtumainia Mungu kwa vyovyote vile. Tuombee familia zetu, tuombee nchi yetu, tuombee watu wengi ambao wameomba tuwaombee, ili Mungu awakomboe, ili Mungu awakumbuke katika kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ya 17, tutasoma kuanzia 41 hadi 51. Yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi, alimdharau, kwani Daudi alikuwa kijana tu mwenye afya na wa kupendeza. Goliathi akamuuliza Daudi, "Sasa hiyo fimbo ni ya nini? Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo?" Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini." Lakini Daudi akamwambia Goliathi, "Wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako, na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Ndipo dunia nzima itakapojua kuwa Mungu yuko katika Israeli. Watu wote waliokusanyika hapa leo watajua kuwa Mwenyezi Mungu hahitaji mikuki wala sime kuwaokoa watu. Hii ni vita ya Mwenyezi Mungu, naye atawatia nyinyi nyote mikononi mwetu. Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja, akalirusha kwa kombeo lake, akampiga nalo Goliathi kwenye paji la uso wake. Jiwe likalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Goliathi akaanguka chini kifudifudi. Ndivyo Daudi alivyomshinda Goliathi kwa kombeo lake na jiwe. Alimpiga yule Mfilisti na kumuua. Daudi hakuwa na upanga wowote mkononi mwake. Basi akaenda mbio, akasimama juu ya Goliathi, akaufuta upanga wa Goliathi alani mwake. Akamuua Goliathi kwa kumkata kichwa chake. Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao ameuawa, wakatimua mbio. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, Lakini mimi ninakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tumewahi kuwa kwenye vita, umewahi kuwa kwenye vita na adui ambaye anapokuangalia wewe anaona huna chochote kama silaha, anaona huna chochote cha kumdhuru, anaona huna chochote ambacho kinaweza hatarisha maisha yake. Yeye adui anajiona ako na silaha. Ujue adui anakukujia kwa upanga, mkuki na sime. Hizi ni vitu ambazo zimetengenezwa na mwanadamu, yaani inamaanisha nguvu ya kibinadamu. Ndio maana utasikia mtu atakuambia, tutaona kama utamaliza mwaka huu, tutaona kama utafika mwezi huu, mwaka ujao. Kwa sababu gani? Anajiona ako na nguvu za kibinadamu zenye wewe pengine hauna, ambazo anaenda kutumia kukumaliza wewe, kukunyamazisha wewe. Anaona anaenda kupambana na wewe na kukuzima. Tumsifu Yesu Kristo. Anaona atakunyamazisha. Na mara nyingi watu wanajidai na nguvu za kibinadamu. Niko na ofisi, nitakumaliza. Niko na fedha, nitakumaliza. Niko na silaha, niko na nini, nitakumaliza. Nguvu za kibinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wimbo huo unasema, silaha yangu ni msalaba. Silaha yangu ni msalaba kwa sababu gani? Kwa sababu ya yule ambaye yuko kwenye msalaba, Kristo ambaye ni Mungu. Mimi na wewe, wacha silaha yetu iwe msalaba. Wacha silaha yetu iwe Mungu. Awe Mungu. Wanaposhika panga zao, wanaposhika mawe, mikuki, nini, wanakuja kutupiga, kutudhuru, kutuumiza, kutuangamiza. Wanapotaka kutumia hata na ofisi zao kutuangamiza, sisi tunakimbilia Mwenyezi Mungu. Yeye ndio silaha yetu. Kumbuka, unapomtumainia na kumtegemea Mungu na kusema Mungu ndio silaha yako, Mungu hashindwi. Mungu hashindwi. Atakutetea, atakupigania, atapigana hizo vita. Na msicheze na Mungu.
Mungu hahitaji upanga, hahitaji sime, hahitaji mawe, hahitaji sijui chuma nini, hapana. Hahitaji hizo fedha zenyu, hapana. Mwenyewe atatupigania, tumtegemee. Daudi alisema, we kuja na upanga wako na sime na mkuki na sijui mawe nini fimbo, lakini mimi nakuja kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Tayari yani tayari Daudi anasema umeharibu uhusiano wako na Mungu tayari. Adui wako tayari ashaharibu uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Sasa nani atamtetea? Hana mtetezi. Kumbe watu wanapotutukana sisi wanamtukana Mungu. Watu wanapotutukana sisi wanamtukana Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ndiye ametuita kwa hizo nafasi. Hawajui kila Mungu alituandaa namna gani. Goliathi hajui kwamba Daudi Mungu alimuita, akampaka mafuta na roho wake akaanza kukaa ndani yake kuanzia dakika hiyo na kuendelea. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura 16. Mungu alikataa watoto wote, lakini alikuwa anataka nani? Daudi. Alafu utacheza na mtu kama huyo, uanze kumtukana, uanze kumtishia maisha na upanga sijui na mawe na sime. Unapoteza wakati wako, utashindwa. Utashindwa. Kwa hivyo wakati mnapotukanana unafikiria unatukana watu ambao unafanya nini? Natukana, kumbe unatukana Mungu. Kwa sababu gani? Huyu mtu ni Mungu amemweka katika hiyo nafasi. Ni Mungu amemweka hapo akawatetee watu wake. Kwa hivyo unapojiweka umtukane, fanya nini? Hautaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo vita vyetu tupambana navyo kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hiyo inamaanisha kupiga magoti na kusali. Kupiga magoti na kusali. Watu wataongea, watu watakufanya nini, lakini wewe piga magoti, sali. Piga magoti, sali. Mungu atafungua njia. Mungu atapigana vita vyako. Watashangaa haukuwa na silaha, haukuwa na jeshi kubwa, haukuwa na nini, lakini umefanya nini? Umeshinda. Watashangaa. Imekuwaje huyu mwenye hana silaha, huyu mwenye hajulikani mahali popote, imekuwaje yeye ndio mshindi?
Imekuwaje? Ameshinda. Tumeambiwa kwenye somo, yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi, alimdharau. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wanatuona kwa kutazama tu hivi, watu wanakudharau, hawajui kile ambacho kiko ndani yako. Watu wanakuona tu hivi na kukudharau, lakini ni kwa sababu hawajui kile ambacho kiko ndani yako. Hawajui Mungu ameweka mambo makubwa katika wewe, lakini kwa kutazama nje watakudharau. Pengine huna masomo, pengine uko tuna kamwili kadogo, pengine hauna ofisi kubwa kama wao, watakudharau. Mara nyingi watu wametudharau kwa kututazama tu. Kwa kututazama tu watu wametudharau. Pengine uko mdogo kimiaka, kiumri, ulikuwa unatarajia mtu mkubwa mnono, unataka uko umekonda. Anasema sasa huyu atafanya nini? Haya madharau yapo, watu watakudharau, lakini hawajui kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hawajakitambua, hawajatambua mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hawajui Mungu ameweka ndani yako mambo makubwa, vipaji nini, lakini kwa kutazama hivi hutakiona huku nje. Goliathi akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini? Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hao watu wanaotudharau mara nyingi wanatulaani kwa miungu yao. Kwa hivyo kila wakati tafuta uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu ili hata wakikulaani kwa miungu yao isije ikakushika. Ili hata wakikulaani kwa miungu yao isije ikafanya nini? Ikakushika. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Yaani washatangaza kifo chetu. Washatangaza kifo.
Daudi alimwambia Goliathi, wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoenda kwenye mapambano, tuende kwa jina la Mwenyezi Mungu, sala. Tuende kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wacha wakuja na silaha zao, lakini piga magoti, sali. Wanaokupiga vita kazini, wanaokutesa kwenye familia, wanaokutesa kwenye huduma, piga magoti, sali. Piga magoti, omba. Mungu atakutetea. Daudi alimwambia, siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Yaani tusiogope, siku ya leo, sio siku ingine. Wanakutesa kazini, wanakufanyia vitu vibaya, lakini siku ya leo, siku ya leo, sio siku ingine, siku ya leo Mungu atatia wale maadui zako mikononi mwako. Nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako, na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Ndipo dunia nzima itakapojua kuwa Mungu yuko katika Israeli. Daudi hana chochote, lakini anasema atamkata na nini? Usicheze na Mungu. Na hii vita utashinda, ndio dunia ijue kwamba kuna Mungu katika Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba musikilize haya maneno ya Daudi. Watu wote waliokusanyika hapa leo watajua kuwa Mwenyezi Mungu hahitaji mikuki wala sime kuwaokoa watu. Hii ni vita ya Mwenyezi Mungu, naye atawatia nyinyi nyote mikononi mwetu. Mungu hahitaji mikuki, sime, upanga, bunduki, nini ndio ashinde Hapana. Mutajua yeye ni Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hahitaji hizo vitu zote. Lakini mtajua kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu vita ni vyake. Kumbe maadui zetu wanapotupiga vita, maadui zetu wanapotupiga vita, wanafikiria wanapigana na sisi. Mnapigana na Mwenyezi Mungu. Mungu anakuwa amechukua vita vyetu, vinakuwa ni vyake. Sasa ni yeye anatupambania. Ni yeye anatupigania.
Ni yeye anatutetea katika maisha. Yeye anatutetea katika maisha. Vita ni vyake. Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Daudi hakuogopa ili lijipande la mtu. Hapana, alikimbia kwenye mstari wa mapambano kwa sababu anajua vita ni vya Mwenyezi Mungu. Akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja, akalirusha kwa kombeo lake, akampiga nalo Goliathi kwenye paji la uso wake. Kombeo aliye kwenye kombeo jiwe moja. Jiwe moja. Sala moja hivi inaenda kumnyamazisha Goliathi. Jiwe likalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Goliathi akaanguka chini kifudifudi. Ujue Goliathi alikuwa amefunika mwili wake wote, lakini kuna mahali hakuwa amefunga. Hapa kwenye paji la uso hakuwa amefunika. Hapo ndio jiwe lilienda. Kuna mahali adui hajafunika. Hapo ndio tunalenga. Hapo ndio tunalenga. Hapo ndio tunalenga. Hapa Goliathi alipigwa akaanguka chini kifudifudi, hakuamini. Ndivyo Daudi alivyomshinda Goliathi kwa kombeo lake na jiwe moja ta kaenda chini. Alimpiga yule Mfilisti na kumuua. Sti alisema atamuua. Mfilisti alikuwa amemtukana, Goliathi alikuwa amemtukana. Kwa amemtukana jinsi atammaliza, jinsi atamuua, jinsi atafanya nini, lakini saa hizi yuko chini kafa. Nilisema Daudi ana upanga, lakini sasa Daudi hakuwa na upanga wowote mkononi mwake. Basi akaenda mbio akasimama juu ya Goliathi, akaufuta upanga wa Goliathi alani mwake, akamuua Goliathi kwa kumkata kichwa chake. Alimuua Goliathi kwa kumkata kichwa chake, alikata chote. Tumsifu Yesu Kristo. Na hii yote ni kwa sababu yeye alikuja kwenye vita kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Wacha watu wajipige kifua vile wanajulikana, vile wako na watu, vile wako na silaha, vile wako na fedha. Wewe vita kuja kwa jina la Mwenyezi Mungu, naye atakutetea, naye atakupigania. Mambo yako itaenda vizuri, utashangaa umeshinda vita. Kwa hivyo ni kuweka imani kwa Mwenyezi Mungu na kujua kwamba Mungu anakupigania katika vita hivi vyote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu na kushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu, na kushukuru kwamba tunapokuitisha unashuka na kutenda. Naomba ukatume Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio wote na wote ambao wanasikiliza hili somo. Tumezingirwa na maadui wengi. Tumezingirwa na watu wengi ambao wanatupiga vita kazini, kwenye huduma, mahali tumejenga, wanatupiga vita na kutusumbua. Wametudharau. Tunaomba Mungu tutetee. Wanapoangalia silaha ambazo wako nazo, wanaona kweli hatutaweza chochote. Mungu tutetee na tutetee kabisa. Usikubali wakina Goliathi watuue. Usikubali wakina Goliathi watushinde. Vita hivi ni vyako. Tupambanie Mwenyezi Mungu, tutetee na tupiganie. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kututetea sisi wote. Naachilia fire, tunaachilia uponyaji. Mungu kwa jiwe moja tu kamnyamazisha Goliathi wetu. Goliathi ambaye anatesa watu, Goliathi wa magonjwa, wa madeni, wa maroho za giza, wa chuki, wa wivu, wa hasira, wa vita, kamnyamazishe kwa jiwe moja tu. Tunaomba uponyaji wa mwili na roho. Tunaomba neema ya kufunguliwa na neema ya ushindi katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu aendelee kutenda na kutenda. Goliathi wa madhabahu ambazo zinatufuatilia, Mungu kaziondoe kabisa katika jina takatifu la Kristo. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Nasema ni asante kwake Kristo. Ni asante kwa Roho Mtakatifu. Ni asante kwa Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ushindi, endelea kutuombea baraka kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Endelea kutuombea ile imani kwamba vita vyetu, magoliathi ambao wako mbele yetu, Mungu anaenda kutupigania kwa sababu vita ni vyake. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio na wote ambao wamesikiliza somo. Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.